Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan alizaliwa Januari 27 mwaka 1960 katika kijiji cha Kizimkazi, mkoa wa Kusini Unguja. Ameolewa na Mheshimiwa Hafidh Amir na wamejaliwa kupata watoto wanne, watoto watatu wa kiume na mmoja wa kike. Elimu na mafunzo. Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan alipata elimu ya msingi katika shule mbalimbali ikiwemo shule ya msingi Chwakwa iliyopo Unguja kuanzia mwaka 1966 hadi mwaka 1968, shule ya msingi Ziwani mwaka 1970 na shule ya msingi Mahonda mwaka 1972. Baada ya hapo alijiunga na shule ya sekondari Ng'ambo kwa ajili ya masomo ya kidato cha kwanza hadi cha tatu na shule ya sekondari Lumumba kwa ajili ya kidato cha nne hadi mwaka 1973 hadi mwaka 1976. 1983 alipata stashahada ya mafunzo ya takwimu kutoka Chuo cha Uchumi Zanzibar. Baada ya kufanya kazi kwa kipindi kifupi kwenye Wizara ya Mipango na Maendeleo mwaka 1983 hadi 1986 alijiunga na Chuo cha Maendeleo ya Uongozi Mzumbe kwa ajili ya masomo ya juu katika utawala wa umma. Aidha, alipata mafunzo mbalimbali katika taasisi ya Chuo cha Utawala wa Umma Lahore, Pakistani mwaka 1987, taasisi ya Eastern and Southern Africa Management Institute na taasisi ya uongozi ya Hyderabad, India mwaka 1988 kwa ajili ya stashahada ya utawala. Baada ya hapo alijiunga na Chuo Kikuu cha Manchester kilichopo Uingereza kwa ajili ya masomo ya juu ya uchumi. Vile vile alipata shahada ya uzamili wa maendeleo ya jamii kupitia programu ya pamoja kati ya Chuo Kikuu Huria cha Tanzania na Chuo Kikuu cha Southern New Hampshire Marekani. Ndani ya serikali. Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ni rais wa sita wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye pia ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, yani CCM. Aliapishwa Machi 19 mwaka 2021 kufuatia kifo cha ghafla cha aliyekuwa rais wa awamu ya tano hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Ndugu Dr. Samia ni mwanamke wa kwanza nchini kushika nafasi ya makamu wa rais na hatimaye rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nyadhifa nyingine alizoshika ndani ya serikali, kumradhi, nyadhifa nyingine alizoshika ndani ya serikali ni waziri katika ofisi ya makamu wa rais anayeshughulika na mambo ya muungano mwaka 2010 mpaka 2014, waziri wa utalii, biashara na uwekezaji katika serikali ya mapinduzi Zanzibar mwaka 2005 mpaka 2010, na waziri wa kazi, vijana na ajira, maendeleo ya wanawake na watoto, serikali ya mapinduzi Zanzibar mwaka 2000 mpaka 2005. Kama makamu mwenyekiti wa bunge linalojadili katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuandaa rasimu ya katiba ya Tanzania. Mwaka 1987 hadi 1988 alikuwa afisa mpango wa rasilimali watu na mwaka 1977 hadi 1983 karani masijara. Uzoefu ndani ya Chama cha Mapinduzi. Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan aliingia katika siasa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan aliingia katika siasa kama mwanachama wa CCM tarehe 10 Juni mwaka 1987. Aliingia katika siasa za uchaguzi wa mwaka 2000 katika nafasi ya mjumbe wa Baraza la Wawakilishi wa Zanzibar kama mwakilishi wa viti maalum ya wanawake hadi mwaka 2010. Katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2010 aligombea na kuchaguliwa kuwa mbunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akiwakilisha jimbo la Makunduchi Zanzibar. Mwaka 2002 alichaguliwa kuwa mjumbe wa Halmashauri Kuu ya Taifa ya Chama cha Mapinduzi na vile vile aliteuliwa kuwa mjumbe wa Kamati Kuu ya Chama cha Mapinduzi, nyadhifa ambazo ameendelea kuzifanyia kazi hadi leo hii. Ndugu Samia ni mjumbe wa mkutano mkuu wa CCM Taifa, mkutano mkuu wa CCM mkoa wa Kusini Unguja. Alikuwa mjumbe wa kamati za siasa mkoa na wilaya ya Kusini Unguja. Kwa upande wa jumuiya za Chama cha Mapinduzi, ndugu Samia ni mwanachama wa Jumuiya ya Wanawake Tanzania, yani UWT, kuanzia mwaka 1996 hadi leo.
Ameshiriki katika kuandaa ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa mara nne mfululizo mwaka 2005, 2010, 2010 tena, 2015 na 2020.
2025 pia binafsi.
Uzoefu katika taasisi nyingine, mwaka 2016 Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan aliteuliwa na aliyekuwa Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Bwana Ban Ki-moon kuwa mjumbe wa jopo la Umoja wa Mataifa kuhusu uwezeshaji wa wanawake kiuchumi, akiwakilisha kanda ya Mashariki na Kusini mwa Afrika kati ya mwaka 2016 na 2017, na aliwasilisha mwaka 27 kwenye jopo hilo, ambapo serikali ya Tanzania ilibainisha kama hatua ya kimkakati kwa ajili ya kuweka mfumo endelevu wa kufikia ustawi wa kijinsia na uwezeshaji wa wanawake kiuchumi. Miongoni mwa matukio ya kazi zake ni kusimamia uanzishaji wa majukwaa ya uchumi ya wanawake nchini kwenye lengo la kuwaunganisha wanawake wafanyabiashara ndogo ndogo na wakati kwenye masoko, hasa wanawake wanaoishi mipakani, kuwaunganisha na mikopo nafuu, kuhimiza mafunzo ya ujasiriamali na kwa kushirikiana na Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, kuanzisha kampeni ya kuongeza uwajibikaji katika kupunguza vifo vya kina mama wajawazito na watoto maarufu kama Jiongeze Tuwavushe Salama. Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amefanya kazi shirika la mipango wa chakula duniani World Food Program mwaka 1988 hadi 1997. Vile vile amefanya kazi katika kamati, bodi, taasisi mbalimbali kama vile mjumbe wa kamati ya msamaha wa wafungwa ya Zanzibar mwaka 2001 mpaka 2010, mlezi wa jumuiya Zanzibar mwaka 1997 mpaka 2000, mjumbe wa bodi ya mfuko wa fursa sawa kwa wote, katibu mtendaji wa jumuiya ya taasisi zisizo za kiserikali Zanzibar ambayo inaitwa Ngoza, katibu mtendaji wa jumuiya ya kiserikali Zanzibar ambayo inaitwa Ngoza, mwanachama wa Lions Club Zanzibar mwaka 1991 mpaka 1998, mjumbe wa kamati ya uundaji wa sera za elimu Zanzibar mwaka 1996 na mwanachama wa mwanzilishi wa taasisi ya kuchochea maendeleo ya wanawake wa Zanzibar. Na hii kwa ufupi kabisa ndiyo historia fupi ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa awamu ya sita wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ama hakika Watanzania tunajivunia kuwa na rais huyu ama Tanzanite Lady. Nashukuru sana.